Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassani Abasi amesema kuwa kuna uwezekano wa Simba na Yanga zikakutana kwenye fainali ya kombe la shirikisho iwapo kila mmoja atashinda mechi zake. Simba na Yanga zimetinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho lililo mikononi mwa Azam FC. Ratiba inaonyesha Juni 27 au 28 Simba itacheza na Azam FC. Ikiwa itashinda itakutana na mshindi wa mchezo kati ya Yanga itakayocheza na Kagera Sugar. Abasi alisema kuwa kutokana na ushindani uliopo kwenye kombe la shirikisho inawezekana Simba na Yanga zikakutana, hivyo ni lazima utaratibu wa kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona ukazingatiwa kwa mashabiki kuingia nusu. Inawezekana Simba na Yanga zikakutana kwani kuna mashindano ya kombe la shirikisho. Serikali imeruhusu mashabiki kuingia uwanjani kwa kuzingatia mwongozo ambao umetolewa kwa mechi ambazo zitakutanisha mashabiki wengi kama Simba na Yanga. Hapa ni lazima mashabiki waingie nusu. Lengo letu ni kuona kwamba tunaendelea kupunguza maambukizi ya virusi vya korona, kwani licha ya kwamba tumejidhihirisha maambukizi yamepungua, bado korona ipo na tahadhari ni lazima ichukuliwe. Hayo aliweza kuyasema Abasi. Lakini kwingineko basi ni kutokea kule kwa Kino Boys, KMC imegoma kushuka daraja, yataja mbinu zitakazobakiza msimu ujayo. Hasani Kabunda, winga wa KMC, amesema kuwa wamekubaliana kwa pamoja kupambana ili wasishuke daraja msimu ujao. Akizungumza na Dream Online TV, Kabunda alisema kuwa wapo kwenye nafasi ambayo kwenye msimamo wa ligi, jambo ambalo linawafanya wapambane kwa kasi kurejea kwenye ubora wao. Tulianza kwa ubora kabla ya ligi kusimama kutokana na virusi vya korona, lakini tumekubaliana kuendelea kupambana ili basi tusipate matokeo mabaya yatakayofanya tushuke daraja msimu ujayo. Inawezekana kubaki na hatutaki kushuka daraja, alisema. Lakini KMC ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo, imecheza mechi 29 na imejikusanyia pointi 33 kibindoni. Juni 20 itamenyana na Ruvu Shooting uwanja wa Uhuru, na sijui Ruvu Shooting watakuwa na maumivu gani kwa kuwa wenyewe ndio watakaotoka basi watakuwa wametoka kucheza na Simba Sport Club. Nikirejea Msimbazi, unaambia kwamba uongozi wa Simba umesema kuwa itakuwa ngumu kwa sasa kumpa kiungo wao Sharafu Shibobu raia wa Sudan kutokumpata kutokana na mipaka ya nchi yao kufungwa. Shibobu aliibukia Sudani baada ya serikali kusimamisha masuala ya michezo Machi 17, na kwa sasa tayari serikali imeruhusu shughuli za michezo kuanza kwa kueleza kuwa hali ya maambukizi ya virusi vya korona imepungua. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema ni ngumu kumpata Shibobu kwa sasa kwani sheria za nchi kwao ni ngumu na mipaka sasa mpaka sasa mipaka haijafunguliwa kutokana na janga la virusi vya korona. Bado jitihada zinaendelea, ila kwa wakati huu hatutakuwa naye kwani mambo bado hayajawa shwari kwake kurejea. Simba ilianza mazoezi Mei 27 ambapo wachezaji wanne ambao walishasepa nchini tayari wawili wameungana na wenzao mazoezini ambao ni Meddie Kagere kutokea Rwanda na Francis Kahata kutokea Kenya. Clatous Chota Chama Zambia anatarajiwa kurejea Juni 8. Huko ni kutokea Msimbazi, lakini nitakuwa sijaitendea haki Azam FC endapo sitakupa habari kutokea kule kwa wanalambalamba. Hapa nawazungumzia Azam. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Azam FC Aristica Cioaba alilazimika kudanganya kuwa ni dereva wa lori ili kuvuka mipaka ya Romania, Hungary na kuibuka Ujerumani ambako alipata ndege kurejea Tanzania. Cioaba, raia wa Romania, alifanya hivyo kwa kuwa nchi yake haijafungua mipaka. Hali kadhalika Hungary na Ujerumani pekee ndio wameruhusu ndege kupaa na kutua. Kocha huyo alipanda lori akiwa na kocha wa mipaka.
Wa makipa na msaidizi wake na kueleza kuwa wao ni madereva wasaidizi pia mafundi, kwa kuwa sheria za nchi hizo inaruhusu malori tu kusafiri na si abiria. Tayari Cioaba ametua nchini na kuanza kukinoa kikosi chake ambacho kinajiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbao FC utakaopigwa Juni 14 uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku. Huko ni kutokea kule Chamazi. Bana, kuna wakati fulani inabidi tu ujiongeze ili kuweza kufanikisha kitu fulani. Sasa Cioaba yeye amejiongeza na amedanganya yeye ni dereva wa lori, na kwa kuwa malori yanaruhusiwa basi ndo kama hivyo akaruhusiwa naye kupita akatua Ujerumani, ambapo Ujerumani wenyewe wanaruhusu na amefanikiwa kutua nchini. Tukirejea Jangwani, imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Lucky Emil tayari amesha tumiwa tiketi yake, anachosubiria kwa sasa ni kurejea nchini kuanza majukumu yake. Emil alisema nchini na kuibuka Ubelgiji baada ya serikali kusimamisha masuala ya kimichezo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona Machi 17. Awali alielezwa kuwa hakutakiwi hakutumiwa tiketi na viongozi wa Yanga, jambo ambalo lilikuwa linampasua kichwa akifikiria kufanya kazi yake akiwa mbali na timu ambayo ameshaanza maandalizi ya mechi zake za ligi kuu Tanzania bara pamoja na mechi za kombe la shirikisho. Tayari ameshatumiwa tiketi na kila kitu juu yake kinakwenda sawa. Wakati wowote kuanzia sasa anaweza kurejea, inawezekana kuwa Juni 6 ama 7 kulingana na namna hali itakavyokuwa, ilieleza taarifa hiyo. Yanga kwa sasa ipo chini ya kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa. Mchezo wake wa kwanza itakuwa ni Juni 13 na Mwadui FC uwanja wa Kambarage. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa baadhi ya timu kuweza kurejea na wengine kuweza kusalia. Lakini unaambiwa kwamba Azam FC yaivimbia Simba kimtindo. Ni namna gani Azam FC imeweza kumvimbia Simba Sport Club kimtindo? Na uongozi wa Azam FC umesema kuwa hauna mashaka na mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba unaotarajiwa kuchezwa kati ya Juni 27 au 28 uwanja wa Taifa. Mchezo huo wa hatua ya robo fainali umeshika hisia za wengi kutokana na ushindani wa timu hizi mbili kila zinapokutana uwanjani. Mshindi wa mchezo huu atakutana na mshindi wa mchezo kati ya Yanga na Kagera Sugar kwenye hatua ya nusu fainali. Mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amini amesema kuwa wapo tayari kupambana na mpinzani yeyote uwanjani kutokana na kuwa na kikosi imara. Ni ngumu kusema kwamba hatupo tayari ili hali kikosi chetu kipo vizuri na ni mabingwa watetezi. Hatuna mashaka, dakika 90 huwa hazidanganyi. Tutapambana kupata matokeo. Wapinzani wetu tunawaheshimu, ila hamna namna, tunajitahidi ushindi, amesema. Azam FC ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho ambalo walilipata wakiwa kwa kuitungua Lipuli FC bao 1-0 kwa mchezo wa fainali uliochezwa Lindi. Kwa hivyo basi wenyewe wameivimbia Simba, wanakuambia kwamba haiwezekani kwao wao kuweza kufungwa. Chochote kweli kinawezekana na chochote pia kiwezekani, lakini tunakumbuka waliweza kucheza mchezo wa ngao ya jamii, Azam FC iliweza kutunguliwa magoli 4. Ilikuwa ni dhaha kweli kweli, lakini pia wameweza kuchabangwa vizuri sana kunako ligi kuu Tanzania bara, wamepigwa nje ndani. Mchezo wa kwanza wakitunguliwa goli 1, mchezo wa pili basi wakitoka kwa magoli 3-2. Hiyo ni Azam FC pamoja na Simba Sport Club. Lakini mimi wacha tu nikwambie kwamba sitoweza kuishia hapo. Nimegusia habari tofauti tofauti, tumesikia habari kutokea Simba, Yanga, Azam, KMC, lakini wacha nije na Ngwanda, sijaona ndanda, kumekucha. Meja mstaafu Abduli Mingange, kocha mkuu wa Ndanda FC, amesema kuwa mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Namungo utawarejesha kwenye ramani. Ndanda ina kibarua kizito cha kumenyana na Biashara United Juni 20, hivyo kwa sasa inatafuta kasi ilipo kurejea kwenye ubora. Juni mosi Ndanda ilirejea rasmi mazoezini baada ya serikali kuruhusu masuala ya kimichezo baada ya kusimamishwa tangu Machi 17 kutokana na janga la virusi vya korona. Mechi yetu dhidi ya Namungo.
Itasaidia kurejea kwenye ile kasi ambayo tulikuwa nayo awali. Nina amini tutaendelea pale tulipoishia, kikubwa sapoti, amesema. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Juni 6 uwanja wa Nangwanda sijaona, na kiingilio ni buku 2 tu za Kitanzania. Wanapimana kama ambavyo Yanga wamepanga kupimana na KMC. Hatujajua kwa Simba Sport Club watasubiria mpaka ambapo itafika mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting ama imekaa vipi. Kumbukwe kwamba Simba itakutana na Ruvu Shooting, Yanga basi wenyewe na wenyewe pia watakianza kukipiga na ambao alikadhalika michezo yote hiyo itapigwa. Mingine ikipigwa taifa kama wa Simba kwa kuwa Simba itakuwa ni mwenyeji, lakini Yanga itawalazimu wao kuweza kusafiri. Hii hapa ni Dream Online TV iliyekuletea mchanganyiko wa habari hizo kadha wa kadha. Unaitwa Rehema Kavisha Sport Lady Ray kutokea ndani ya Dream Online TV. Acha maoni yako tu, lakini cha msingi na cha muhimu zaidi usisahau kusubscribe Dream Online TV. We live, we love.